Maombi ni sehemu ya maisha. Maombi ni lifestyle yetu. Maombi ni sehemu ambayo inabidi tutembee nayo, vinginevyo adui anatufunga na tunafungika. Adui akifika na kufunga, unafungika. Maanake ni kwamba anakumudu, maanake ni kwamba uko ndani ya uwezo wake. Kumbe kuomba ni kanuni kuu inayoweza kufanya ulinzi. Kumbe kuomba ni kanuni inayokujengea ukuta. Ndio maana nasema ya kwamba tunapokuwa ndani ya Kristo, Mungu anatuwazia mawazo mema. Watu wengi tunatembea, tunazo baraka lakini zimefukiwa, tunavyo visima lakini vimefukiwa. Tunatembea lakini kila ambacho Mungu aliwaza kwa ajili yetu kimewekewa kizuizi. Tunatembea, kila ambacho Mungu alitengeneza tuweze kufaidika nacho ndani ya maisha yetu. Kumbe hiko haja ya kuomba ulinzi wa kujikinga, kwa sababu adui yeye hachoki. Kazi yake ni kuja kufukua visima, kazi yake ni kuja kuharibu kilicho ndani yako ili usiweze kutunzwa. Changamoto yoyote ili uweze kuishinda, wakati wa changamoto ni wakati wa kuwa rafiki na madhabahu, rafiki na maombi, tengeneza mahusiano na Mungu. Yesu anaulizwa, Rabi, wakati tunapanda, mbona kama tulipanda ngano tu, haya magugu yametoka wapi? Anajibu ya kwamba pale mlipolala adui alikuja akapanda magugu. Sawa na kusema mtu, nimezaa mtoto, mbona alitoka akiwa mzima, lakini leo naambiwa na kansa ya tumbo, utumbo wake ulikuwa ni mzima, lakini imetokea wapi? Wakati tumelala, adui alichomeka kansa kwenye utumbo. Safari yetu ilikuwa ni nzuri tu ya maisha, tulifunga ndoa na tulikuwa tunatembea vizuri, lakini mbona sasa ni mafarakano? Wakati tulipona, wakati wa amani tukasinzia, adui alikuja akamwaga roho ya mafarakano. Kwa hiyo ni wakati, kila wakati kukaa kwenye maombi ya mfululizo bila kuchoka, kuwa rafiki wa madhabahu, kuwa kituo chako, stop yako ni madhabahu, ya kwamba Mungu, nahitaji ulinzi wako.